Tukumbushe sharti za ndoa.
Naam. Mzee anaomba tukumbushe sharti za ndoa. Tulisema sharti za ndoa ni ngapi jana? 5. Ya kwanza, ta'yin kulla min zawjain. Wawili wenye kutaka kuoana lazima wajulikane. Ni nani na nani? Nadhani jana nilifasiri kwa mapana na marefu. Ya pili, ridha kulla min zawjain bil akhar. Kila mmoja mwa wao wawili awe ameridhika mwenyewe. Pasui masuala ya kulazimisha. Tatu, tukasema wujudul mahar. Hakuna mwanamke wa bure ndani ya dini, hata kama mzazi wake atasema ninakupa naye, hakuna, lazima patoke mahari. Nne, tukasema wujudu shuhud, lazima pawe mashahidi pindi hiyo mahari inatoka, pawe mashahidi. Kisha tano ambayo ni ya mwisho tukasema khuluu zawjaini min almawani allati tamnau nikah, hawa wawili wawe wameepukika na sababu zote za kidini zinazoweza kuwazuia wasioani. Tukasema katika sababu za kidini, mtu kutaka kumuoa dada yake mfano, dini inakataa, au mtu kutaka kumuoa aliyokuwa mke wa baba yake, baba alioa alafu ima baba kafa, mama mdogo katoka aeda, usaidi kuvamia. Nadhani haya yanatokea pia. Lakini kuna moja ambalo ni lizuri kidogo. Baba ameoa mama mdogo kule, lakini mama mdogo kule ambaye baba ameoa na yeye alikuwa ni mjane, alikuwaga na mme wake na alizaa na mme wake wa mwanzo. Katika watoto alizaa kuna binti, alafu mume wake wa mwanzo kafa, kakaa eda, kaolewa na baba. Baada ya kuolewa na baba, na wewe kama mtoto wa baba unasema na mimi naenda kuoa ule binti kule. Sheria inaruhusu. Sheria inaruhusu kwa sababu ule binti hamchangii baba wala mama. Sio kama nimeeleweka hapo? Alhamdulillah. Hizo ndio sharti tano ama nguzo tulizitaja.
Naam, kuna swali hapa.
Naam.
Anasema inajuzu kumpa mpenzi wako mahari kama unamshinda uwezo ili kuepukana na zina na pia au msimamizi ya mali yako?
Yaani ni mwanamke anauliza kwamba inajuzu kumpa nani
Kumpa mpenzi wako, kumpa nani mpenzi wako au mchumba wake amuoe.
mahari ili afanye nini? Inajuzu. Inajuzu kumpa mwanamume mahari ili akuoe. Lakini dadangu utambue vizuri, unapokuwa umempa hiyo mahari mwanamume unioe, akazishika hivi, hizi mahari zimekuwa ni zake. Nimeeleweka? Na Mtume alisema almu'minuna ala shurutihi ma lam yuhillu haraman wa yuharrimu halalan. Waislamu wazuri ni wale wanatekeleza waliokubaliana pindi hayajaenda kinyume na dini kwa kuja kuharamisha halali au kuhalalisha haramu. Akishazishika hivi atakutolea mahari, lakini ana haki ya kukutolea kiwango anachotaka yeye. Hapo inabidi paeleweke. Mfano, umempa ni milioni 1 ya Kirundi, uje unitolee mahari, yeye akachukua akaja kutolea mahari 500,000 au 3. Usishuani ukasema nilikupa milioni. Ukishazimpa hizi ni za kwake. Wewe unachohitaji ni nini? Subiri hilo. Hapo akikugeuka hapo ndo atakutana na Mungu. Jua atakuwa amekufanyia nini? Dhulma na khiana. Maana kuna wengine wanasema nilimpa dola, hiyo kesi ninayo pale. Hiyo kesi ninayo. Anasema Sheikh bi alikuja kunioa na akaleta washenga. Wallahi kesi iko kumibu. Leo zaidi ya mwaka. Washenga ndo hawa, mlinitoleaga ngapi nyumbani? Wakataja tulitoa dola 900 dolari. Yeye mme wangu aliwapaga ngapi? Alitupa 400. Na mashenga na washenga wanakiri ndio Sheikh, 500 yeye ndo alitupa mama huyo. Kusema ili nyumbani aishimike ionekane 900. Kwa hiyo kaachika, mume kampa talaka. Sasa mwanamke anasema ile 400 yangu nirudishiwe, kesi niko nayo pale. Usiniulize nilikata aje, hayakuhusu. Naam. Kwa hiyo inajuzu.
Naam, swali la pili. Anasema nina mume wangu tuna miaka 2 kwenye ndoa.
Naam.
Pia tumepata mtoto mmoja.
Naam.
Lakini tangu tuishi naye hajawahi kuniridhisha kwenye tendo la ndoa.
Naam.
Je, inajuzu kuomba talaka yangu?
Mtihani. Kwanza Mwenyezi Mungu awajalie kila wenye ndoa awape nguvu na awape uvumilivu. Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wajalna bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa imejengeka kwenye vitu viwili, ni mapenzi na huruma. Mapenzi na nini? Na huruma. Kikosekana kimoja hakuna ndoa. Kwa hiyo hapo kwa hilo swali kila mwenye akili ameelewa.
Kama mama anajenga ni kwa sababu anamhurumia mume, na kama alikuwa hajauliza hajasema ni kwa sababu huyo wakati alikuwa anampenda vilivyo. Na kawaida ya mapenzi ni kama imani katika kifua cha mwanaume, huwa yanaongezeka na huwa yanashuka, na kuna wengine yanakuisha. Mwenyezi Mungu atulindie ndoa zetu. Yakiongezeka huwa unajua, na kila mtu anaelewa ulivyokuwa unampenda mke wako kuanzia kwenye uchumba mpaka miezi mitatu au minne mitano au mwaka mmoja, sio kisi unavyompenda leo na miaka 40 naye baadaye. Lakini kuna huruma pia unakuwa unaingia. Na Mwenyezi Mungu akagawa, akawajalia wanawake, akawapa huruma zaidi kuliko sisi, alafu sisi akatupa mapenzi zaidi kuliko wao. Mwanaume ndio anapenda vilivyo, mwanamke huwa anahurumia zaidi. Kwa hiyo anauliza swali, nifanye aje? Siku huruma utaisha na mapenzi yakawa yameisha, una haki ya kuomba talaka na akikunyima unajihulu. Lakini ole wako kama itakuwa kuna kijana anakusumbua nje au kuna mwanamume anakusumbua nje, maana na hayo yanatokea. Wadada wengi wanajihulu na wanaomba talaka kwa sababu kuna nje wanavurugwa.
Kijana kaboga.
Ukifanya hivyo, japokuwa mumeo hajui, utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ningekukumbusha tu kwamba ndoa ni moja miongoni mwa neema na heshima ya mwanamke, hifadhi ya mwanamke ni mume. Na ukumbuke kama wako wadada wengi sana ambao wanalilia wapate waume. Wewe kumpata huyo, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na umvumilie pale ambapo unaona kama unaweza kuvumilia. Naam, twende huko.
Naam, Sheikh.